Utasema huyo amenijenga sana, nitamfuata. Kristo akijibu, au utasema huyo ndio ninafurahia, namfuata. Haya,
Haya, kwanza swali imeulizwa hivi, wapi andiko kwenye Qur'ani inasema Waislamu wakienda msikitini wavue viatu, watoe viatu? Andiko ambaye tumejibiwa nalo ni kuambiwa wameambiwa waoshe nini?
Miguu.
Kwani ukiosha miguu hauvai viatu tena? Hiyo kwanza, hiyo si jibu, imewekwa kando. Alafu nipe hiyo Bulughul Maram hadithi ya 171. Wacha hata kutoa. Nyinyi mnaambiwa muoshe kiatu, msitoe, muoshe mwende nacho kwa msikiti. Sikia hiyo.
Abu Said amesimulia Mtume amesema, yeyote miongoni mwenu atakapoenda msikitini, basi atizame, akiona uchafu au najis katika viatu vyake aondoe, kisha aswalie navyo.
Ndio. Aha. Ndio. Atazame. Ndio. Ndio. Aondoe. Kumbe wanaambiwa waoshe kiatu, waswali na nini?
Na viatu
Na uliwauliza andiko wameambiwa watoe nini? Kumbe wameambiwa waoshe kiatu, waswali na nini?
nazo.
Haya, Mtume Muhammad yeye alitoa ama aliswali na kiatu? Nipe hiyo Aruru Almaja, ni mwalimu wangu, hadithi ukurasa wa 179.
Inasema, anasema nilimuuliza Anas bin Malik, hivi Mtume aliswali huku amevaa viatu vyake?
Aha. Ndio. Aha.
Akanijibu ndio,
Akajibuje? Kumbe Muhammad aliswali na nini?
na viatu.
Hawa wanatoa nini?
Wanatoa viatu.
Wanampinga nani?
Muhammad.
Nyinyi hata si Waislamu. Mwalimu, naam, akaingia kwa waimbaji, akasema waimbaji ambaye wanaimba, akasoma kitabu cha Amosi 5:23. Wale walikuwa wanaibia masanamu. Hiyo Mungu akasema niondoleeni kelele kwa sababu wanaibia masanamu. Lakini hata Mungu mwenyewe ni mwimbaji. Nipe Sefania 3:17.
Sefania 3:17.
17, Mungu mwenyewe ni mwimbaji.
Bwana Mungu wako yu katikati yako, shujaa awezaye kuokoa.
Ndio. Maliza. Aha.
Atakushangilia kwa furaha kuu, atatulia katika upendo wake, atakufurahia kwa kuimba.
Ndio. Maliza. Kumbe atakufurahia kwa nini?
Kuimba.
Sasa hata sisi Wakristo wa leo tunapoelekea mbinguni tutaenda tukiimba wimbo gani? Ufunuo 15:3.
Allah ana sauti ya kuimba.
Ana 15:3.
Ufunuo ngapi? 15:3.
Ndio.
Allah akiimba watu wanatoroka. Inasema nao wawimba wimbo wa Musa mtumwa wa Mungu na wimbo wa mwana kondoo.
Inasemaje? Na nani? Kumbe tutaenda tukiimba wimbo wa nani?
Wa Musa mwana kondoo.
Na nani? Nyinyi hamko ndani hata uimbaji hamjui. Haya, nichukulie ile maisha ya Mtume Muhammad ukurasa wa 30. Mtume naye anaimba ama bado? Mtume anaimba ama bado?
Inasema hivi wimbo wenyewe vile aliimba, alaukuwa utu wema katika tenda wema wa Muhammad.
Inasemaje? Ndio. Huo ni wimbo wa nani? Akawaachia watu wafanyeje?
Mtume alifurahi na nyimbo hii na akawachia watu waimbe,
Ndio. Nani? Kumbe Waislamu waliachiwa wafanyeje?
waimbe, wamekataa kuimba.
Na wamekataa kufanyeje? Waislamu magia nyie.
Mwalimu, wakuja wakataa wimbo
Wakatae.
au wimbo ile wasema naam.
Mwalimu wangu anakuja akasema kwenye msikiti kuna mashehe. Hawa mashehe walifanya nini? Nipe Nehemia 13:10.
Nehemia
13:10. Hawa mashehe ambao wametuambia wako msikitini. Kuna vitu.
inasema 13:10.
Nehemia.
Tena nikaona ya kwamba Walawi hawakupewa sehemu zao, basi wamekimbia Walawi na waimbaji waliofanya kazi kila mtu shambani kwake.
Ndio.
Ndipo nikagombana na mashehe,
Kumbe mashehe ndio walikula kwa pesa ya kwaya. Kwaya ikafanyaje?
ikasambaratika
Ndio Waislamu hakuna nini? Kwa sababu mashehe walikula pesa ya nini?
ya kwaya.
Akasema wachungaji ni wabaya, wachungaji ni wabaya. Sasa kama wachungaji ni wabaya, hata Mungu wako ni mbaya. Qur'ani 5:117.
Inasema sikuambia lolote ila yale uliyoniamrisha kwamba mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu na Mola wenu, na nilikuwa shahidi juu yao nilipokuwa nao, na uliponikamilishia muda wangu, wewe ukawa mchungaji.
Nipe habari. Ndio. Maliza. Maliza. Wewe Mungu nani? Kumbe Mungu wao ni nani?
Ni mchungaji.
Na amesema wachungaji ni kitu gani? Hata Mungu wako umemweka ndani. Unaonaje hapo? Mwalimu wangu, haya mabwana tumewauliza hivi.
Naam. Eti hujajibu, anasema hujajibu, na wewe
Mimi hukuuliza swali.
na kibiri imemchanganya.
Mwalimu, hebu nipe hiyo Bulughul Maram kwanza, hii takbiru yao ya ovyo ovyo. Nyinyi wanaume hamfai kufanya. Nipe hiyo hadithi ya 175.
Inasema la mwisho hilo.
Haya. Ndio.
Hadithi ya 75.
Inasemaje? 175.
175. Inasema hivi.
Inasemaje?
Hii inasema hivi
Inasemaje?
175.
Ndio.
Kusabihi ni kwa wanaume na kupiga takbiri
Kusabihi ni kwa wanaume. Ukisikia mtu ambaye ameruhusiwa kupiga takbiri,
ni kwa wanawake.
kwa hivyo mtu